Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Liwiti jijini Dar es Salaam Bwana Edwin Mwaipaja ameiomba serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala kuharakisha kutoa maamuzi ya mgogoro uliokuwepo katika soko la Liwiti ambalo sasa halitumiki. Akizungumza na Kurasa leo, diwani huyo ameelezea kuwepo kwa mgogoro huo wa nani ndiye anayepaswa kulitumia soko hilo na kumesababisha wafanyabiashara wengi ambao walipaswa kuwepo sokoni hapo kushindwa kufanya biashara zao na kwenda kwenye mitaa na kando kando mwa barabara.
Eneo hili linaitwa soko la Liwiti na lilitengwa kwa ajili ya soko, kwa ajili ya watu wa Liwiti pamoja na watu ambao wanatuzunguka. Lakini baada ya sisi kuchaguliwa tumekuta kuna mgogoro. Kuna watu wanadai kwamba eneo hili ni la kwao na imetuchukua muda mrefu mpaka sasa hivi bado mgogoro unaendelea. Hivyo tumeshindwa kuwaleta wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kuendelea na shughuli zao hapa. Na kwa sasa hivi mgogoro huu upo chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala Mama Sophia Mjema kwa muda mrefu kidogo. Hivyo nilikuwa ninaomba mimi kama mwakilishi wa wananchi atusaidie kulimaliza tatizo hili kwa haraka ili watu wa Liwiti waanze kutumia soko lao.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa rais wa kujitegemea nchini PTF Bi Haigat Kitala amewashauri vijana kuchangamkia fursa ya upatikanaji wa mikopo inayotolewa na mfuko huo ili kujiendeleza kiuchumi badala ya kuwa waoga na kujikuta wakibaki katika maisha yale yale ya kila siku. Akizungumza na Kurasa leo jijini Dar es Salaam kuhusiana na mkutano mkuu wa kujitathmini wa mfuko huo unaotarajiwa kufanyika Februari 16 mwaka huu, Bi Kitala amesema mpaka sasa ni asilimia 20 tu ya vijana wote hapa nchini ndio waliojitokeza kupatiwa elimu na mikopo kutoka mfuko huo.
PTF ilikuwa iko kwenye utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulianza 2014 15 utaishia 18 19. Kwa hiyo tuko katikati ya kipindi hicho. Kwa hiyo ni lazima tujitathmini kule tulikotoka na huku tunakoenda. PTF ilifikiria kwamba vijana hawa ambao ndio kundi kubwa la watu ambao wanapaswa kujiajiri watakuja kwa wingi, watachukua mikopo kwa wingi, lakini tunaona bado kuna hofu. Sasa tunataka tuonane na wadau mbalimbali, tuone hii hofu ya vijana katika kuingia katika hii mikopo inatoka wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi tangu tulivyoanza kutoa mikopo mwaka 2015 16 ni asilimia 30 tu ya vijana ambao wameshajitokeza na kuweza kunufaika na hii mikopo. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kundi kubwa tumeliacha nje, halijahudumiwa. Sisi tunawahitaji hata wale ambao tayari wana ujuzi lakini labda hawana elimu ya ujasiriamali waweze kujitokeza ili waweze kupata hii elimu, lakini pia kujua changamoto yao hasa ni nini inaowafanya wasikimbilie kuchukua hii mikopo na kuanzisha shughuli nyingine.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi ya Kingugi huko Mbagala jijini Dar es Salaam ameelezea kusikitishwa kwake na namna baadhi ya wazazi wanavyoshindwa kujizuia na kujikuta wakiwafanyia watoto wao vitendo vya kikatili bila ya kutambua kwamba kufanya hivyo ni ukiukwaji wa haki za mtoto pamoja na za kisheria. Akizungumza wakati wa mafunzo ya masuala ya utambuzi wa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi wa shule hiyo, mwalimu mkuu huyo msaidizi ameeleza namna wao walivyoshiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu kwa kuwashirikisha wanafunzi wenyewe.
Kwa kweli tunayafurahia kwa sababu yanamfanya mwanafunzi kufahamu haki na wajibu wake. Vitendo vya ukatili wa kijinsia katika shule yetu kwa kweli havijajitokeza sana, lakini kiuhalisia ni kwamba jamii yetu inazungukwa na vitendo hivyo hata majumbani, sio shuleni tu. Ushauri kwa wanafunzi na wazazi kwa ujumla ni kwamba vyombo ambavyo vinajua kanuni na taratibu zinazoweza kulinda haki dhidi ya watoto viweze kutoa elimu kwa wazazi, kwa wanajamii na hata kwa watoto kama inavyofanyika hapa kwetu leo.
Kwa kweli changamoto ni nyingi, kwa sababu watoto wengi wanafahamu tu kwa juu kwa juu kwamba kuhusiana na sheria, wanafahamu ukatili, wanafahamu kwa juu kwa juu, lakini hawajitambui kwamba ni wapi wanapokutana na vitendo hivyo waende. Hawatambui ni nini wafanye wanapokutana na vitendo hivyo vya ukatili. Kwa hiyo bado hivyo ni changamoto kwamba watoto tu wanajua kwamba mimi nina haki ya kusoma, lakini anaponyimwa hiyo haki yake ya kusoma hajui aende wapi na yeye ni mtoto.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika ndani ya Tinga nambari moja kwa vijana, EATV.